Yes, mambo vipi mtazamaji wa M15 TV? Karibu tuzungumze mengi ya kimichezo. Niko na ndugu yangu Miraji mara moja Zela Fact. Miraji vipi?
Kama kawa na makochari, kama kawa record.
Shwari? Bwana, ni asubuhi nyingine tena umeamkaje?
Namshukuru Mwenyezi Mungu nipo poa na familia yangu ipo poa kabisa Jones.
Watoto bwana, wajomba zangu.
Fiti, namshukuru Mwenyezi Mungu, namshukuru Mwenyezi Mungu familia yangu ipo poa. Off kwako na marafiki zako na ndugu zako Jones.
Eh bwana, mimi niko gado. Niko gado na Memo anakusalimia.
Upo fiti eh? Memo.
Eh.
Memo juzi kati nilikutana naye maeneo fulani hivi akaniambia anaenda zake Kinondoni kusuka. Ya. Nilikutana naye, mimi nilikuwa kwenye pikipiki.
Eh.
Yeye alikuwa anashuka kwenye daladala.
Ah.
Nikamstua juu kwa juu, afu nilipofika mbele nikampigia simu. Oya wewe wapi? Akaniambia anaenda kusuka. Nikamwambia haina shida.
Kajipata. Eh bwana Miraji, tumeshuhudia bwana. Jana ilikuwa ni siku pevu sana kwa Tanzania kwenye ulimwengu wa soka.
Ndio.
Tukianzia hapa Tanzania na tukienda kwa majirani zetu Rwanda.
Ndio.
Azam amefanya la kufanya.
Ndio.
Young Africans naye amefanya la kufanya.
Ndio.
Tuanzie hapa Bongo kwanza kabla hatujapanda ndege tukatua Rwanda. Yanga watu wanasema kwamba ametupa bomu munchwali, lakini performance imeonekana kwa namna ambavyo umeutazama mchezo, na hakika 100% Miraji umeangalia mpira mwanzo mwisho, yani mwa mwi.
Unajua hao watu ambao wanasema Yanga katupa bomu sijui Montreal wanakosea sana. Wanashindwa kuheshimu ubora wa Yanga. Unajua unapokuwa mtu wa mpira lazima ukubali timu ambazo zipo bora.
Kweli.
Ehe, lazima ukubali kama Yanga sasa hivi ipo bora, kama Azam ipo bora, umeona kama Mtibwa ipo bora, lazima Jones ufanye hivyo. Lakini kama hutaki kukubali kama mwenzako hayupo bora, unakuwa unakosea. Sasa ulitaka Yanga Vitalo amfunge goli ngapi? Hebu niambie wewe.
Zakazopatikana.
Sikiliza Jones. Unapokuwa bora, unapocheza na mtu ambaye sio bora, yani umemzidi, onesha wapi ulipomzidi.
Yeah. Bonda ulipomzidi.
Onesha wapi ulipomzidi.
Sasa
Yanga kaenda kuonyesha Vitalo alipomzidi. Umeona, kumpa goli 10 ni sawa.
ni halali.
Tena naweza kusema ni ndogo.
Acha bwana.
Kwani hamna mtu ambaye alipiga goli 15 mechi mbili katika Champions League msimu ulioisha? Kuna watu walipigwa goli 15 katika hatua hizi za awali.
Hizi za mwanzo hizi.
Mechi mbili walipewa 15.
No.
Umeona? Ile ndio kitu ambacho kinatakiwa. Umeona, kulinganisha mizani.
Sasa kwamba mimi ni bora.
Kama mzani huu upo juu, mzani huu upo chini.
Sasa
Sio, unanielewa? Ile ni kitu sahihi kabisa alofanya Yanga. Kwa hiyo ukimsikia mtoto anakwambia Yanga katupa bomu Montreal, huyo sio mtu wa mpira. Yanga pale kaenda kutenganisha mizani, kama Vitalo nimemzidi na nyinyi wenyewe mmeona.
tia kitu.
Sio, unanielewa?
Sasa
Kwa hiyo level ya Yanga na Vitalo nilishai kuongeaga mimi nyuma kama Yanga atapita kwa kushinda michezo yote miwili, na hasa niliposikia michezo yote inacheza Chamazi, lakini nilivyoona Vitalo hata kama angekopo kwao wangepewa adhabu ile ile waliopewa hapa Chamazi.
bado angeonja Master Gamondi.
Ya, ukiangalia Yanga hata msimu ulioisha, umeona Yanga tumeona. Kwani Yanga katika first 11 yao katika msimu ulioisha mchezaji gani kaondoka? Nitajie.
Hakuna leo.
Hakuna. Maana yake kaboresha katika wachezaji ambao wenye namba kubwa. Wewe unaweza kumkataa Prince Dube?
Hapana.
Unaweza kumkataa Chama?
Ah, we.
Unaweza kumkataa Ebue?
Duke Abuya.
Unaweza kumkataa hiyo mashine?
Mashine tayari.
Unaweza kumkataa Boka?
Ah, mimi nani?
Sasa Yanga kaenda kuboresha. Na hao watu ambao waliingia kwenye kikosi cha Yanga unaona kabisa wanapambania malengo ya timu na wanapambania nafasi. Chama anapewa nafasi.
Sawa sawa.
Angalia hata ule mchezo na Azam, Chama akapewa dakika 15 tu, kaenda kutoa assist ya goli.
Sawa sawa.
Umeona haya mchezo ulioisha wapo wa raundi ya kwanza huu wa kwanza, kapewa nafasi kaenda kuassist na kafunga.
Nakasisi nakaweka.
Haya jana kafunga ka assist 4 katika goli 6, yeye na mchango wa goli 5. Ushanaelewa?
Bwana.
Kwa hiyo maana yake anamuenda kumuonesha Gamondi kama kwenye malengo ya timu mimi nipo na malengo binafsi nipo na kwenye malengo yako nataka niwepo. Maana yake anaomba nafasi kikosi cha kwanza.
Sawa sawa. Lazima nianze.
Lazima aanze. Sasa kama Chama angecheza chini na Vitalo, umeona watu wasiomkubali Chama wangerudi pale pale.
Pengine
Chama ni yule yule wa Simba tu.
mzee
Umeona? Au huo mzee huo ni kawaida Jones. Kwani Ronaldo sana mbwa mzee?
anaita mzee.
Sasa Jonas Cristiano Ronaldo bwana Jones na Rashford sasa hivi unachukua nani?
Ronaldo.
Eh?
Ronaldo.
Rashford yule. Yule wa jana Brighton. Ah, niache wewe. Mimi naondoka na Bravo Cristiano Ronaldo wewe.
Mbona kama umezungumza kwa makasiriko?
Yaani Manchester kila timu ambayo tunaocheza nayo tulioizidi kwetu sisi inakuwa ngumu. Lakini tukucheza na timu ambazo sasa hivi zimetuzidi tunatoa macho. Angalia mchezo tuliocheza na Wangao. Angalia. Umeona tumetoa macho, unatoka ukasema ya. Haya, angalia mchezo wa kwanza ligi tuliocheza na Fulham. Pupa tupapatu, afu tupo Old Trafford. Angalia jana na Brighton.
Charlie.
Ah. Sasa unavyosema uzee unakosea. Ndio maana nikakutolea mfano huo. Vijana wakina Ahmadi, wakina Rashford, unaona mwangalie Cristiano Ronaldo. Umeona Ronaldo, bora umchukue Ronaldo kuliko kubaki na Rashford. Kwa sababu kama Ronaldo malengo yako ya kujenga timu ndani ya msimu mmoja au miwili anakupa. Umeona Rashford hata ukijenga timu misimu mitano hakupi.
Kwa hiyo engineer aliona mbali.
Injinia kwa Chama alianza kuona mbali toka yupo Simba. Chama ndo mchezaji pekee Mona yupo Simba alipokelewa na mashabiki wawili tu wa Yanga. Mmoja mwanachama na mwingine tena mwanachama. Nazungumzia mashabiki Mona kwa kauli tu ya mtaani. Maana yake mtu wa kwanza alimkubali Chama ni injinia mwenyewe. Wa pili ni Makame, na Makame akafukuzwa mpaka uwanjani asikanyage. Kwa nini alimsifia Chama?
Sababu tu kumsifia.
Ehe, lakini inachofurahi sasa hivi wapo naye na wanafurahi kitu anachokifanya Chama na wanaona kabisa kama Simba walikuwa na faidi, kwa sababu kwa kweli kwa Chama sisi tulikuwa tuna faidi kweli, kwa sababu ukimwangalia left foot magician Shabalala anakuja alafu Chama kapita.
Bwana.
Hey, yaani yule Shabalala macho yake anamtokaga kama ipo polini hivi, sijui kama Simba hivi. Oya wewe ukimwona Leo Shabalala, ha wewe ujue baba hapo. Kazi mnayo, kazi mnayo, kazi mnayo. Kwa hiyo mimi wanavyosema Chama mzee, si ndio? Mimi siangalii uzee, mimi naangalia kazi anayofanya Chama. Ehe, kazi anayofanya Chama. Kuna wachezaji wangapi vijana wafanyi kama Chama? Eh? Tena wapo pale kwenye matimu makubwa, angalia pale Azam pale Chama ukimuondoa Faisal Salum, mwingine nani unaweza kumfanisha na Chama? Mtoe Faisal.
Atoke
Mtoe Faisal peke yake. Hawafikii level ya Chama. Hawafikii level ya Chama. Mtoe Faisal. Mtoe Faisal.
Kwenye wachezaji wale 20
Wale nitajie nani anafika level ya Chama? Mtoe Fei. Nani? Haya, hao ni vijana au wazee?
Vijana.
Vijana. Sasa mimi kwa Chama mimi huwezi ukaniambia ni mzee. Chama mimi namrespect toka ipo Simba, na nilisema Chama anaondoka Simba anaenda Yanga ndo maisha mpira. Mchezaji kutoka hapa kwenda hapa ndo maisha mpira. Umeona kuna kipindi fulani mchezaji lazima atoke. Umeona aende sehemu fulani kuboresha ubora wa hapa. Maana yake lazima mtajipanga mkiwa mnajua tulichokitoa ni kitu cha aina gani. Lazima tulete bunduki zaidi ya ile. Angalia Simba sasa hivi. Angalia mzee wangu Jones. Simba sasa hivi tunakosa kitu hiki kimoja. Bado uongozi haufanyi kile kitu ambacho nakitaka mimi. Ule ubaya ubwela, ule ubaya ubwela katika mipango miji. Lakini kwenye usajili si wadai.
Kwenye mipango sasa unataka fanyeje? Kwenye hiyo mipango.
Cha kwanza watoke mbele watumalizie hii shida GSM hii. Viongozi wa Simba watoke mbele watumalizie shida GSM kisheria, ili mradi tusibishane. Kama engineer anavyotoka mbele, jamani, msemaji wa Yanga Umeona?
Kamwe.
Manara atakuwa katika kipande cha kuhamasisha, kakataa.
Acha wana.
Sinakwambia. Manara hataki. Yaani mimi nikae na mwalimu Yanga na godi Yanga, wewe sio kweli.
Jimmy Kindoki.
Jimmy Kindoki. Alafu mkeka utoke juu kwa Ally Kamwe. Jamani mkafanya hamasa sehemu fulani. Kakataa mwanaume.
Acha bwana.
Ushanaelewa. Kwa hiyo nataka viongozi wangu watoke mbele, watumalizie hili jambo. Umeona? Kwa sababu vile vitu vimekaa kisheria. Sasa unapozungumza sana hivi na hivi, sije sehemu na uharibu mpira, udhamini wa timu sita, siku atachoka, atakuja kukuchukua, atakupeleka mbele ya sheria. Unamchafua. Hebu nigee mimi wapi? Kwa sababu vipengele vyote mpaka chama cha soka vimethibitisha niwe mdhamini zaidi ya timu sita. Ushanielewa? Wewe unanichafua. Ushanielewa? Nigee kipengele wapi mimi napokosea?
Unaweza ukaenda jela, Abdul akakuletea ugali nyuma ya nondo. Kwa hiyo sasa mimi ninachokitaka viongozi wa Simba watoke mbele, watueleze ili jambo kama lipo sahihi au halipo sahihi.
Kwa Simba afanye nini sasa?
Babla aliweza kutoka mbele katika ule mkataba GSM na TFF. Tena ulikopo una kauli kali sana, ule ulikopo una adhabu kali sana ukiudiscuss ule mkataba.
Na mkataba.
Lakini Babla alitoka mbele. Unajua Jones, subiri nikwambie kitu kimoja. Soka la Tanzania linabebwa na vilabu hivi viwili tu. Ukiona jambo lolote mona lina ukakasi Yanga, Simba ndo atalipigia kelele. Ukiona jambo lolote lina ukakasi Simba, Yanga ndo atalipigia kelele.
Yanga atalipigia kelele.
Au wengine wote wengine oya oya. Ile issue ya TFF mona na GSM, Azam alivaa. Kwani Azam ana wanasheria wangapi? Lakini naye ni oya oya.
Wengi.
Kwa hiyo Simba peke yake ndo aliwavua wale wote.
Na mkatoa mabango kabisa.
Kwa hiyo hata hii issue ya GSM ishakuwa kero. Mona, mimi nataka kisheria. Ndio maana ukiangalia kiundani sana. Sitaki kuizungumzia sana kiundani kwa sababu sijui sheria hizi za mikataba.
Kweli.
Mona, Ulaya sijai kuona mimi udhamini ligi moja, mona, kwa mfano labda tuchukule Emirates kazamini Manchester, labda Brighton, Arsenal, sijawahi kuona mimi.
Arsenal, Chelsea.
Si ndio? Kwa hiyo nataka kujua hapa ni kwetu ipo. Mona, na kifungu gani kinapitisha. Utaona kama tutabishana. Lakini kama tujatoka mbele kulizungumzia hili swala, yani viongozi wetu, basi mimi naamini viongozi wetu wana faida na hili jambo.
Wa Simba.
Wa Simba.
Kama hawajazungumza.
Kama hawajazungumza kutoka mbele kuzungumzia kisheria zaidi. Simba wana wanasheria wengi sana. Kesi ya Lameck Lawi, Simba wamepeleka wanasheria hawa.
Wanne.
Hiyo kesi tu ya Lameck Lawi.
Wanaume wanne.
Simba ina CEO, Simba ina CEO, Simba ina msemaji.
Hiyo Lawi.
Kwani Babla alikuwa na cheo gani? Alikuwa CEO, si alitoka mbele?
Yule alikuwa CEO.
Kwa nini Kajula atoki mbele kutuondolea utata hiki kitu?
Alienda.
Na sisi tukamfuata Kajula alichokiongea, kwa sababu sisi baada ya Babla kuongea na sisi ndo tukamfuata Babla.
Sasa hivi kuna CEO mpya bwana.
Sasa huyo bado hajakabidhisha ofisi mpaka mwisho wa mwezi huu.
Mpaka mwisho wa mwezi
Manake majukumu bado anayo Kajula, hajakabidhisha ofisi.
bado
Sasa hivi anamuonesha tu zile njia 1 2 3. Manake akimkabidhisha ofisi ajue kabisa wapi anapita.
najua
Kwa hiyo bado tupo na Kajula, haitakiwa atoke mbele.
aseme
Au mwenyekiti Mangungu ndo jambo lake hili. Kwa upande wa wanachama sisi tunaumia. Yeye Mangungu ndo alitakiwa atoke mbele. Kama sio yeye, amtafute mwanasheria wa Simba, ampe material aliongelee.
achape maneno.
Achape maneno, kwa sababu kuna wanasheria wengine sheria za mpira bado hawajazijua. Kwa hiyo watatafuta watu wengine, watawafundisha, watuondolee utata, tusibishane.
Watu shughuli inaendelea. Sawa sawa sawa.
Kwa sababu unavyosema 1 2 3, mtu unamchafua, kumbe mtu yupo kisheria na haki, akikupeleka jela unaweza kumlaumu.
Sasa Miraji, ikibainika kwamba GSM kisheria yuko halali,
Ndio.
unahisi ligi itakuwaje?
Nisikilize. Mimi nataka yani msimu kama tunafeli tusioneshe vidole kwa Yanga, sababu msimu ulioisha ubingwa wa Yanga, mona kuna baadhi ya mashabiki wenzangu wa Simba wanakutelea fakti kama hizo za udhamini wa timu sita.
Tujue tumefeli.
Sasa mimi sitaki iko kitu, nataka tumpe respect, kapambana, tunaheshimu matokeo ya mpira, wewe ni bingwa.
Sawa sawa.
Mona? Kwa hiyo tunataka sasa viongozi wetu mona watoke mbele, walimalize hili jambo, afu uone kama mimi nitapiga kelele.
Waongee.
Waongee. Ndio maana mimi issue yote kuhusu GSM udhamini wa timu sita sihitaji sijui ile sheria ipoje mpaka nadhamini timu sita.
Sawa sawa.
Ushanielewa?
Sawa.
Sasa nataka au viongozi wangu mona watoke mbele kama alivyotoka Babla.
Sema. Sawa sawa.
Walizungumzia hili jambo. Utaona kama tunapiga kelele Jones.
Hili swala ni kama vile linaendelea kuwa kubwa kadiri siku zinavyozidi kwenda mbele, kwamba TFF hawakujua
Lishakuwa kubwa kwa upande wa mashabiki, lishakuwa kubwa. Ni muda sasa viongozi kwenda kutoka mbele sasa kupokea haya malalamiko yetu.
kusema.
Kama tulivyokuwa tunapiga kelele kwenye usajili, mona tulikuwa tunapiga kelele baadhi ya wachezaji hatuwaelewi, mona waliwaondoa, mona kina Pau Malijobe, kina Fred Michael, tulikuwa tunapiga kelele hawana level ya Simba, walitusikiliza.
Sawa sawa.
Kwa hiyo hata hili tunavyopiga kelele tunaomba watusikilize, watoke mbele, mona walimalize. Mimi nataka bingwa wa msimu huu tusimuoneshe vidole.
Kwa nini adhamini Pamba?
Kwa nini adhamini Pamba? Mimi sitaki iko kitu.
Ikitokea anataka kudhamini pia na nyinyi aweke nguvu.
Sisi nisikilize, kama viongozi wa Simba hawajatoka mbele kuliongelea hili jambo, Jones nisikilize, hili jambo ana faida nalo, na sisi tutakuwa tumedhaminiwa na GSM bila kuvaa ile nembo.
Naona Acha bwana.
Sasa kama hutaki mbele kulimaliza hili jambo, maana yake ni nini sasa?
Kama mnyama Simba Sponga anadhaminiwa na GSM.
Yupo lakini havai nembo. Hana nembo. Oya John C. Kwanza jana ulimuona Chama?
Bwana, nimemuona.
Ulimuona pale Triple C?
Bwana, Yanga hiyo.
Ulimuona Triple C? Ya, yule ndo Chama. Nikusubiri nikwambie kitu kimoja Johnson. Yanga wapo kwenye ubora sana. Wapo kwenye ubora sana, wameeni weni ile standard yao kila siku inavyozidi kwenda, unaweza ukasema Yanga ndio mwenye robo finali 5 kwenye mashindano ya Champions League. Yaani ile mfululizo.
Ndio kwanza robo finali yake ya kwanza.
Ushanielewa? Kwa sababu manake Yanga anavyocheza na Vitalo, unaona kabisa ni timu ambayo haina pressure. Inajua kabisa mimi level yangu ni ipi.
Ni ipi?
Manake kuanzia robo finali kuendea Ndio maana hana hata hofu kumpiga 5 Vitalo.
Kwenda mbele.
Na manake Yanga hata anapoingia group stage utaona anavyocheza.
Washajifunza
Utaona anacheza kwa mahesabu sana.
mahesabu. Sasa
Sana atacheza kwa mahesabu sana. Na kama hatopata kundi gumu sana, naona kabisa Yanga anaenda kuongoza kundi lake.
Kama hatopata kundi gumu kama msimu ulioisha ule.
Yani kama kwa msimu ulioloisha ana National Ahly, ana Belouizdad, si unanielewa? Maana yake ukiangalia Waarabu wawili mmoja hapo lazima akae juu.
Kweli.
Lakini kama atapata level ya Belouizdad, yani juu hatokaa mwanamume ambaye mkubwa sana Afrika, kama unavyozungumzia Mamelodi Sundowns, umeona unavyozungumzia experience ya Tunisia, Yanga anaweza kuongoza kundi.
Miaka yote.
Na hata kama hawaki na experience ya Tunisia, kama hawajajipanga, Yanga anaenda kuongoza kundi. Mbona sisi Simba tuliongoza kundi na tupo na National Ahly?
Mbele ya Ahly.
Tena tulimpita pointi zaidi ya 3. Shanaelewa eh? Kwa hiyo siwezi kushangaa kumuona Yanga anaingia group stage na anaenda kuongoza kundi.
Naikumbuka Simba ile.
Yanga yupo kwenye standard kubwa sana, umeona, kwenye mashindano ya kimataifa. Ndio maana kuja kuangalia haliweza kuwashawishi hata mashabiki wake kwenda uwanjani hata kama mchezo umeisha. Mashabiki wa Yanga wa miaka ya nyuma, mchezo ule wa jana hawezi kwenda uwanjani. Mechi ya kwanza ashashinda goli 4. Ule wa pili hawaendi. Lakini sasa hivi tayari mashabiki wa Yanga washaanza kuhamasika sasa.
Amepata burudani.
Wa ile bule bule sasa washaiacha, tunalipa na tunajaa, na wengine nje vile vile wanajaa.
Kuna wengine wanasema tiketi za kugawa zile hawajai kweli.
Mimi sijaziona.
Lakini uhalisia unaonekana
Unajua Jones, mimi sijaziona tiketi za kugawa. Mimi ndugu yangu Lama Micharazo nimemwona kwa macho yangu jana, anakata tiketi. Mimi jana mpira sikwenda uwanjani. Niliangalia kwenye vibanda vyetu vya mtaani kwa sababu nilikuwa nataka nione mechi ya Azam, nilikuwa nataka nione na mechi ya Yanga.
Ukapiga TV mbili.
Ndio kitu kikubwa kilichosababisha nisiende uwanjani. Ingawa uwanja upo karibu na nyumbani, lakini nikasema nikienda kucheki mechi ya Yanga, ya Azam sitoiona.
Ya Azam utaikosa.
Umeona? Mwanangu kakata tiketi, tena alikuwa ananilipia. Alikuwa ananilipia tena VIP kabisa.
Haji twende.
Twenzetu ni mshabiki wa Yanga Lama, na kwenye game za Simba naendaga naye, ila Yanga wa kulia. Kaenda uwanjani, mimi nikanacheki mechi zote zile mbili. Na kitu ambacho kilichonisababisha nisiende uwanjani kutaka kuangalia mechi hizi zote mbili, na mechi zote zilikuwa muda mmoja.
Zote mbili.
Lakini kama mechi ingekuwa moja imepishana, mechi ya Yanga mimi ningekuwa uwanjani.